Kwanza jeshi la polisi ndio wenye kazi kubwa sana ya kumtafuta mtuhumiwa. Sisi kama ndugu, kwa hasira tulionao, kama tukimbaini ni huyu, kwa hasira tulionayo tu, na sisi tunaweza tukafanya vitu ambavyo vimesababisha ndugu yetu hatuko naye. Kwa hiyo niwaombe tu jeshi la polisi wenyewe ndio wafanye hii kazi, kwa sababu kama familia tukifanya hii, tukibaini huyu mtu, tunaweza tukapata tukio kubwa lingine tena.
Mnasema mpaka sasa hivi bado hamjambaini ni nani ambaye amefanya hilo tukio, lakini bado kuna fununu kwamba ni rafiki yake wa karibu ambao alikuwa akifahamiana ndiye ambaye ametekeleza. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na huyo jamaa ambaye watu wanamuhisi?
Nisiwe nasema kwamba tunaweza kuwa tunambaini nini au ni ndugu wa karibu au rafiki wa karibu, hatuwezi kufahamu kama ni kweli ndo huyo anaohisiwa au alitumia watu wengine. Kwa hiyo kwa upande wa familia bado hatujambaini
Okay. Sawa, tukio lilipotokea marehemu alikufariki akiwa na binti pale nyumbani kwake. Pengine familia ya yule mwanamke mpaka sasa hivi wamezungumza kitu gani na nyinyi? Maana nasikia wamekuja kuchukua mwili wameondoka nao. Ni kitu gani ambacho mlikizungumza baada ya kufika?
mpaka dakika hii. Ile familia ya binti wa kike na familia yetu bado hatujakaa tukazungumza zaidi, maana kila familia ina majonzi. Nadhani baada ya kumaliza tukio kuwahifadhi ndugu zetu, sasa kama familia tunaweza tukakaa kwa ajili ya kushauriana mambo mengine. Mpaka dakika hii hatujakaa.
Sawa, unaweza kutupatia story kidogo kuhusiana na marehemu na yule mke wake ambaye amezaa naye? Maana tumesikia kwamba walikuwa waishi pamoja. Nini kilitokea katikati?
Historia yao kweli, marehemu alikuwa na binti ambaye alizaa naye, lakini walikuwa hawaishi naye. Historia kwa nini walikuwa hawaishi naye ni yeye marehemu na binti ambaye alizaa naye ndio wanaofahamu kwa nini walikuwa hawaishi naye.
Okay.
Ndio.
Na alikuwa akija mara kwa mara pale?
Ya, alikuwa akija mara kwa mara.
Sawa.
Sawa.